Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa Nimekoma kwenda kuishi kwa shangazi. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya pili. Kusema ukweli, sauti yangu ilijaa uchovu mkubwa kwa safari. Mimi sikuwahi kusafiri umbali mrefu kama ule wa kutoka Tanga hadi Dar es Salaam. Nilizaliwa Tanga, nikakulia Tanga, nikavunja ungo Tanga. Kwa hiyo nilikuwa nasubiri kuolewa Tanga, kuzaa watoto Tanga, kufia Tanga na kuzikwa Tanga. Nilimpa pole kwa kunisubiri muda huo wa dakika 20, akasema asante sana, kisha akasema, mimi naitwa Msangiba, ni mume wa shangazi yako, akamtaja jina. Kisha akaendelea kusema, naamini bado unanikumbuka au umenisahau. Nilimjibu hapana baba shangazi, na kukumbuka sana. Ila umenenepa sana, sio kama siku zile ulipokuja nyumbani. Mume wa shangazi alicheka. Hapo gari lilikuwa limeshika njia kwenda nyumbani kwake. Nilitamani sana kufika nyumbani kwa shangazi ili nikapaone palivyo, maana sikuwahi kufika. Ila yeye shangazi na mumewe waliwahi kuja nyumbani kwetu nguvu mali kule Tanga. Kwa mwonekano mume wa shangazi alikuwa mweusi hivi, tena mfupi halafu mnene, lakini unene wake huwezi kusema ni bonge. Basi tulifika nyumbani kwa shangazi. Mume wa shangazi mwenyewe aliegesha gari getini. Akashuka kwenda kufungua geti kubwa. Ijapokuwa nilimwambia nishuke mimi nikafungue, lakini alikataa. Hili la yeye kushuka kwenye gari na kwenda kufungua geti ili gari liingie kuashiria kuwa ndani ya nyumba ile hakukuwa na mtu mwingine zaidi yake. Sikushuka kwenye gari. Alipomaliza kufungua alipanda akaliingiza gari ndani. Basi baada ya kuegesha gari, mume wa shangazi alichukua begi akanifungulia mlango wa mbele upande wangu, akaniambia shuka Sara, tumefika. Kusema ule ukweli, nilikuwa siamini kama nilikuwa nimeshafika Dar es Salaam. Wale watu niliwaona pale stendi, sijawahi kuona watu wengi kwa wakati mmoja kama siku ile. Baada ya kushuka, yeye alikwenda getini kulifunga. Kisha akanishika mkono tukaingia ndani pamoja. Yeye alifungua mlango mkubwa na funguo. Akanipeleka moja kwa moja kwenye chumba ambacho aliniambia kitakuwa changu cha kulala siku zote pindi nitakapokuwa pale nyumbani kwao. Nilifurahi sana, chumba kilikuwa kikubwa. Ndani kilikuwa na feni ya chini, meza ndogo na kabati. Jinsi kilivyokuwa ilionyesha wazi kwamba kiliandaliwa kwa ujio wangu. Sasa tulikuwa wote chumbani. Mume wa shangazi alikuwa akinionyesha jinsi ya kuwasha na kuzima feni, kuwasha na kuzima taa ya chumbani, na jinsi ya kufungua kabati la nguo. Hata asingenielekeza ningejua tu. Kisha akasimama huku akiniangalia. Na mimi nikamwangalia, tukaangaliana, nikamuuliza swali. Shangazi yuko wapi? Akaniambia shangazi yako na dada wa kazi wamekwenda shuleni kwa binamu yako. Binamu aliyemsema ni mtoto wao wa kiume ambaye ni mkubwa kwangu. Alinipita kama miaka 7 katika kuzaliwa. Huyo ndiye binamu yangu ambaye shangazi na dada wa kazi walimfuata chuoni. Nilishangaa kumwona mume wa shangazi akikaa kwenye kitanda ambacho alisema kitakuwa changu. Lakini sikuonesha mshtuko wa wazi kwa sababu nilitaka kuamini kwamba huenda ni ustaarabu wa ndani wa nyumba yao. Kwa hiyo mimi nilibaki nimesimama tu hapo. Ikumbukwe tulikuwa chumbani. Baba shangazi akaniambia, Na wewe Sara, kaa kitandani. Mimi ni mtu wa heshima zangu kwenye nyumba hii. Nataka kukuomba jambo moja tu, lakini nakuomba sana kaa kwanza. Wakati akisema hayo, alikuwa akipiga piga kitanda na kiganja cha mkono kama kuniashiria kukaa. Niliamua kukaa ili kumsikiliza, akaniambia, wewe umekuja hapa mjini kutafuta maisha. Najua umeshaambiwa utakachofanya, si eti? Nilimjibu, ndiyo baba. Nimeambiwa nitajifunza kushona halafu nitaajiriwa kwenye duka la ushonaji la shangazi mwenyewe. Akasema sawa sawa kabisa, sasa sikia. Ili mambo yako yaende vizuri, lazima utusaidie na sisi mambo yetu yaende vizuri. Hakuna utajiri unaokuja kwa urahisi hivi hivi. Nilimuuliza, una maana gani baba shangazi? Akasimama akanibeba kwa nguvu na kunilaza juu ya kitanda. Kisha akalazimisha kunivua nguo zangu zote. Nilipojaribu kutaka kupiga kelele, akaniziba kinywa kwa kiganja cha mkono. Akaniambia kwa sauti yenye ukali, Sara, hata ukisema upige kelele ni kazi bure tu. Hapa lazima nitimize matakwa ya dawa za mganga wangu. Lazima niingize sehemu yangu ya siri kwenye nyeti yako. Kilichoonekana huyu baba shangazi alishapanga mapema kabla sijafika Dar kunitendea uovu ule. Yaani tangu nipo Tanga sijafika Dar alishapanga kunitendea ukatili. Nilianza kuingiwa na wasiwasi juu ya mwenendo wa baba shangazi kwa kile alichokisema. Ilionekana wazi kwamba alitaka nifanyie ngono kinyume na maumbile kwa masharti ya mganga, mimi sikukubali. Baba shangazi akafanikiwa kunivua nguo kwa nguvu. Kisha akanisindilia singrendi yake kinywani mwangu ili nisipige kelele. Nilijitahidi sana kujiokoa, lakini sikuweza kumshinda. Akafanikiwa kunivua nguo zote na kubaki bila nguo hata moja. Nililia ndani ya kinywa kilichofumbwa na singrendi yake. Wakati wa harakati za kuniingilia kimwili, baba shangazi alitoa kikopo cha mafuta ya mgando na kuniweka sehemu za siri. Kisha akanifanyia ukatili wa kuniingilia kwa ukatili mkubwa sana. Nilipoteza fahamu, sikujua kilichoendelea. Nilipokuja kuzinduka, nilijikuta nimechafuka mno kwa damu. Lakini nilikuwa nimelala kwenye godoro ambalo halina shuka hata moja. Ina maana mashuka yote aliyatoa wakati nimepoteza fahamu. Nililia sana sana. Nililia sana kwa sababu nilikuwa na maumivu makali sana yasiyosemekana. Maumivu yasiyopimika kwa maelezo ninayosimulia. Nilijilaza kifudifudi huku nikilia sana. Nilihisi kulala chali angerudia tena kunitendea ule ukatili wake. Nilimwambia huku nikilia, mimi nataka kurudi nyumbani kwa mama. Kumbe mmeniitia huku Dar ili mniumize. Nikaendelea kulia kwa kilio cha kwikwi kwa sababu baba shangazi alisema nikiendelea kulia atapanda tena kitandani ili aniingilie tena, ili dawa yake ifanye kazi vizuri zaidi. Wakati anayasema haya alikuwa amesimama chumbani. Alikuwa amevaa suruali tu. Ile singrendi aliyoniingiza kinywani aliishika mkononi. Shati lake lilikuwa chini pia. Mashuka aliyoyatoa kitandani sikujua alipokuwa ameyapeleka. Moyoni nilisema akija shangazi lazima nimwambie alichonitendea mume wake. Lazima anikatie tiketi nirudi nyumbani. Na nikifika nyumbani nitasimulia kila kitu, nilisema lazima. Mume wa shangazi akiwa bado amesimama akaniambia, sasa mambo yangu yatakwenda vizuri sana, lakini pia na mambo yako. Sara, sio kwamba mimi napenda haya bali nafanya ili kulinda utajiri wangu. Kitu nilichogundua ni kwamba tulifika pale nyumbani saa 6 mchana na muda ule ilikuwa saa 11 jioni.
Hapo sikuwa nimekula chochote tangu nifike. Zaidi ya ndizi mbili na mishikaki miwili niliyokula njiani sehemu ambayo kondakta wa basi alisema tushuke kuchimba dawa kwa dakika 10 tu. Hii ina maana baada ya mume wa shangazi kunitendea ukatili ule, nilipoteza fahamu kwa masaa 5. Ina maana muda wote mimi nilikuwa niko nusu mfu. Mume wa shangazi alinishika mkono na kunilazimisha niamke kitandani, huku akinitishia kwa maneno yale yale kwamba nikikataa ataniingilia tena. Niliinuka na kukaa. Nilimudu kukaa kwa sababu kwa mbali maumivu yalipungua. Lakini moyo wangu ulisononeka sana. Uliumia sana. Nilijawa na uchungu mwingi. Nilijiondoa thamani miongoni mwa binadamu. Nilipoangalia chini niliona viboksi viwili, kimoja kiliandikwa diclofenac gel, kingine sikukishika jina. Pia nikaona karatasi kama la mswaki limeandikwa syringe. Pembeni yake kama kuingia mvunguni mwa kitanda, kulikuwa na sindano ya kuingiza dawa mwilini mwa mgonjwa na kichupa kidogo cha dawa. Baada ya dakika kadhaa geti kubwa liligongwa, baba shangazi akatoka. Ndipo nilipojikagua vizuri na kugundua nilikuwa nimeingiliwa hadi kuondolewa usichana wangu. Lakini pia nilichomwa sindano na sehemu ya siri nilipakwa kama mafuta mazito. Baada ya dakika kadhaa mlango ulifunguliwa. Baba shangazi akaingia, akiwa amebeba chakula kwenye karatasi kama lile la ndani ya boksi cha sigara. Mkononi mwingine alishika maji na kibakuli akaniambia, "Kula chakula Sara." Nilikataa na kuanza kulia upya. Akaniuliza, kwa hiyo unataka kuliweka hili jambo moyoni hadi muda gani Sara? Nilishakwambia lengo la mimi kufanya hivi. Mganga aliniambia nimwingilie binti yangu. Wewe Sara unajua mimi sina binti. Nikaambiwa nimwingilie hata mwanamke yeyote mwenye matatizo ya afya ya akili, yani kichaa. Nimeshawaingilia vichaa 9. Wa 10 nikanusurika kuuawa na wananchi wenye hasira kali. Ikabidi niachane nayo. Sasa utajiri wangu umekuwa ukiporomoka kila baada ya miezi 3. Kwa hiyo ujio wako Sara ni ukombozi wa mali zangu, maana wewe unaniita mimi baba. Lakini mimi sio mtu mbaya kama unavyonifikiria. Ndiyo maana nimekuchoma dawa za kukuondolea maumivu, nimekupaka dawa hiyo na kukunywesha pia. Baada ya muda mfupi simu yake iliita. Akainuka na kufungua mlango akatoka nje kabla hajapokea. Nilijua mtu aliyempigia ni shangazi, maana niliona jina lake juu ya kioo cha simu. Lakini alipotoka hakufunga mlango. Hivyo nilisikia alichokuwa akiongea naye. Tayari, hakuna wasiwasi, vipi nyie bado? Si nimekuambia tayari? Yupo, amepumzika zake. Sauti hii ya baba shangazi nilisikia hadi wakati anafungua mlango kurudi chumbani. Wewe uko wapi? Aliuliza akiwa chumbani sasa. Haya, alisema baba shangazi na kukata simu. Nikawa nayarudia maneno ya baba shangazi alipokuwa anamjibu mkewe, kwamba tayari hakuna wasiwasi, yupo amepumzika zake. Nilijiuliza sasa tayari nini na hakuna wasiwasi wa nini. Hapo mimi nilikuwa nagugumia kwa kukibana kilio cha sononeko langu la ukatili niliotendewa. Kama simulizi hii ningesimulia mwezi mmoja baada ya ukatili ule wa baba shangazi, nisingeisimulia hivi ninavyoisimulia nyakati hizi. Basi baada ya kukata simu eti baba shangazi akasema, lakini pamoja na yote haya niliyokutendea Sara, halafu pamoja na umri wangu huu, nataka nikuambie ukweli toka moyoni Sara, sijawahi kupenda msichana mbichi kama wewe. Huku nikiwa nalilia chini kwa chini nikamwambia, Yaani baba kunipokea leo leo unaniambia unanipenda. Hivi mimi si mwanao tu. Halafu na ukatili huu baba kweli? Lakini tambua nakupenda sana Sara. Naomba uache hizo habari baba. Na kuheshimu sana tena sana. Wewe ni baba yangu. Mimi nataka kurudi nyumbani Tanga. Na yeye akasema najua unaniheshimu sana Sara. Ila kukwambia nimetokea kukupenda sina maana mbaya. Ila nimetokea kukupenda tu. Nikamwambia baba umenikosea sana. Akaniambia sikiliza Sara. Ili kukuonesha na kupenda shika hizi. Alitoa pesa za noti mfukoni. Katika maisha yangu sikuwahi kuziona noti nyingi kiasi kile. Kisha akanipa, lakini nilikataa kuzipokea. 1,000,000 hii chukua ni yako Sara. Aliniambia, nikakataa katakata kupokea. Hapana, sitaki cha kupewa. Nataka nifanye kazi nilipwe mshahara wangu na hicho ndicho kiapo changu kwa wazazi. Nilimwambia baba shangazi. Akasema mimi nimekuelewa Sara. Ila nataka niwe na wewe hapa kama dakika 5 ili nihakikishe umetulia ndipo nitoke humu chumbani mwako. Niliumia sana ndani ya moyo wangu kwa sababu katu sikufikiria kama mume wa shangazi yangu, dada wa baba yangu, angediriki kunitenda vile mimi mwanae mtoto wa shemeji yake. Ghafla nilihisi kulegea mwili. Macho yangu yalijaa usingizi mzito. Nilipotaka kumwambia baba shangazi ninavyojisikia, sikuweza kutoa sauti na sikujua nini kiliendelea. Hivyo nilipoteza tena fahamu. Je, ni nini kitaendelea? Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.